Neno lako tu kumwambia Bwana asante ni kama umepeleka manukato mazuri katika nyumba yake, kuliko kupeleka maneno ya lawama, kuliko kupeleka kila siku maneno ya Mungu, naomba nataka, naomba nataka. Ulimshukuru alipokutendea? Kila siku tumepeleka maneno mengi, nataka hiki, nataka kile, nataka kile, Mungu mimi nisaidie hiki, mimi yatima. Kuna mayatima wengi katika nchi hii, kuna wanaotaka kama unachotaka wengi katika nchi hii, lakini kuna namna unaweza ukaenda malangoni mwa Bwana kwa tofauti. Katikati ya midomo ya wengine wanaosema nataka, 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 wewe unasema Bwana nashukuru.
Yes.
Alafu imani natuambia kwamba inatakiwa tushukuru na tupokee hata kabla mambo hayajatendeka. Wakati wengine wanasema Baba, ninaomba, nataka kile, nataka kile, wewe badilisha sentence, peleka neno shukrani. Mungu nakushukuru, Mungu nasema asante, Mungu nasema asante. Wakati wa ule mfano ambao Yesu alisema kwa habari ya mtu mmoja ambaye alienda mbele za Bwana, Mfarisayo, akaanza kusema Bwana, mimi nafunga, mimi sijui najua hiki na hiki. Alafu akawepo mwingine akashuka mbele za Bwana akasema, mimi ndio yule mwenye dhambi, mimi ndio yule ambaye sifai hata kukusogelea. Ile dua yake ilipokelewa kuliko yule ambaye alifunga, yule ambaye alijiinua na kujinasibu kwa mambo mengi. Tunahitaji kumshukuru Mungu.